Wakazi wa halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga wametakiwa kuacha kuwatumia watoto wao wa kike kama kitegauchumi cha familia kwa kumaliza kesi za mimba na ndoa za utotoni kinyemela kwa kupatiwa ng'ombe na wengine fedha na kushindwa kutoa ushahidi. Baadhi ya wakazi wa halmashauri ya Msalala wilayani Kahama wamebainisha changamoto zinazochangia kuendelea matukio hayo, huku msaidizi wa mkuu wa upelelezi halmashauri ya Msalala Constantine Chale akiwaomba wananchi kutoa ushirikiano katika kuhakikisha wanamaliza matukio ya ukatili huo.
Mwaka huu wa 2021 tuna mimba 24. Kesi zilizokuwa mahakamani za mimba tunazo 3. Kesi zilizotolewa hukumu iko 1.
Tuhamasike na tuweze kuelimishana sisi wenyewe, lakini pia tuielimishe jamii iweze kufahamu vitendo ambavyo havifai kabisa kumtendea mtoto wa kike pamoja na mwanamke.
Jamii bado inaamini kuwa mtoto wa kike akiozeshwa na ndiyo mafanikio pekee ya familia na kwa jamii nzima kuliko kumsomesha. Maana mtoto wa kike akisomeshwa ni wa kuolewa na anaenda kuwa mali ya familia nyingine.
Tukasirike, tuyakatae hayo mambo. Unyanyasaji wa watoto, wanawakatili watoto wetu wasifikie ndoto zao. Tukasirike wazazi, hasa wazazi wa watoto.
Tuweke mkakati wa dhati kuwa tuna harmonize data zetu ziwe na mlango mmoja, zitupe picha nzuri ya hali halisi ya ukatili wa kijinsia jinsi unavyoendelea na unavyoshughulikiwa.
Tuendelee na Kurasa. Baadhi ya bidhaa za vyakula vimepanda bei maradufu katika soko la Temeke Stereo maradufu kufuatia uhaba wa mvua unaoendelea kuikumba nchi katika maeneo mbalimbali. Bidhaa hizo ni pamoja na nyanya ambapo tenga moja limefikia 80,000 kutoka 50,000, viazi mviringo kutoka 60,000 hadi 90,000, huku viazi vitamu kutoka 70,000 mpaka 100,000. Wafanyabiashara wamesema kuwa kama hali hiyo itaendelea hivyo huenda bidhaa hizo zikaadimika kabisa kwenye soko hilo.
Mazao sasa yanakuwa machache, yanakauka mashambani, yanakauka. Hata kuna wadudu wengine wanaoambatana na mambo ya jua wanakuwa wengi, kuwadhibiti na kuwa ni vigumu kulingana na jua.
Labda mkiangalia sasa hivi bei za nyanya zikoje kutokana na kukosekana kwa mvua za kutosha?
Bei za nyanya wiki tatu mwezi uliopita hivi ilikuwa kidogo 18,000, 20,000, 15,000, lakini sasa hivi 30,000, 32, 28, yani zimeenda juu kidogo.
Kila siku gharama zinapanda shamba sababu ule uadimu. Manake sio Tanzania tu, manake sasa hivi vinatoka viazi Silali ambao ni mwambao wa Kenya. Kwa hiyo Kenya wanachukua na hapa kwetu tunachukua. Sasa kama unavyofahamu Kenya pesa yao kidogo na thamani. Sasa kwetu sisi change yake inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kule gharama zikipanda na sisi kwetu tunapandisha gharama.
Viazi vimekuwa chache kwa sababu ya mvua, na viazi sasa hivi vimekuwa bei juu kwa sababu mvua zimekuwa chache na upatikanaji wa viazi unakuwa hafifu.
Labda hii kwenu nyie sasa, mnaona changamoto iko wapi katika ufanyaji wenu wa biashara?
Sisi inatuathiri kiasi fulani kwa sababu viazi vilikuwa vinatoka Kahama, gunia linauzwa shilingi 50,000 mpaka 60. Sasa hivi viazi vinauzwa mpaka 120,000 mpaka 140,000 kwa sababu viazi vinakuwa vichache na upatikanaji unakuwa haba.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shule nne za Kizungwa Ngoma, Sengerema, Nyampurukano pamoja na Mweri zinakabiliwa na upungufu wa matundu ya vyoo, hali ambayo inatajwa kuchangia wanafunzi kushindwa kuhudhuria ipasavyo vipindi darasani. Baadhi ya wanafunzi wa shule hizo wamebainisha hayo wakati wakipokea msaada kutoka shirika la viwango nchini TBS ambalo limetoa mifuko 80 ya saruji yenye thamani ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya kujenga matundu ya vyoo katika shule hizo nne za msingi zilizopo wilayani Sengerema mkoani Mwanza.
Vyoo hivi havitutoshi, tuko wanafunzi wengi sana. Vyoo vingine huwa ni vibovu, kama kwa kule nyuma kuna shimo unaweza ukadumbukia.
Vyoo vyetu vina giza, pia ni vichafu, vinatoa hewa chafu. Tunaomba tuboreshe hii ili tupate hewa, tupate vyoo visafi na vyenye hewa nzuri, tupate afya bora.
Nitoe wito tu kwamba lazima ubora uendelee kuzingatiwa kwa sababu usipofuata ubora basi tutapata majengo ambayo sio sahihi, lakini pia majengo ambayo yatakuwa yanahatarisha usalama wa watu ambao wanayatumia.
Kuna zaidi ya upungufu wa matundu ya vyoo 60. Kwa hiyo kwa msaada huu unaenda kwa kiasi kikubwa kutusaidia kutatua changamoto hiyo.